Wabunge wamelalamikia ufinyu wa muda wa kujadili taarifa za kamati tatu za kudumu za bunge, wakisema taarifa hizo ni dira ya kujenga msingi wa bajeti kuu ya serikali, hivyo ni lazima ziwe na mapendekezo ya kutosha ya wabunge kwa manufaa ya taifa. Haya yamejiri leo baada ya kamati tatu za kudumu za bunge kuwasilisha bungeni taarifa zake ili zijadiliwe, na tayari wabunge wameridhia ziwe maazimio ya bunge. Tema Luge Kasuga anaarifu zaidi kutoka bungeni Dodoma.
Kikao cha nne cha Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kimepokea taarifa tatu za kamati za kudumu za Bunge: kamati ya kudumu ya Bunge ya Bajeti, kamati ya kudumu ya Bunge ya Uwekezaji na Mitaji kwa Umma na kamati ya kudumu ya Bunge ya Viwanda, Biashara na Mazingira. Na mwanzo kabisa wenye viti waliwasilisha taarifa hizi.
Deni la taifa ni himilivu kwa mujibu wa maelezo ya serikali na kwamba fedha nyingi zinazokopwa na serikali ni kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Kamati inaendelea kuishauri serikali kuhakikisha ukopaji na ulipaji wa deni hilo hauathiri ugharimiaji wa bajeti ya serikali kwa kila mwaka wa fedha. Pia serikali ikamilishe zoezi la tathmini ya nchi kukopa na kulipa madeni. Aidha, serikali iendelee kufanya majadiliano na taasisi, nchi na Benki ya Dunia ambao wanaidai nchi kwa madhumuni ya kupata masharti nafuu katika ulipaji wa deni la taifa.
Kuwepo kwa uwiano mzuri wa mapato na matumizi. Kwa kuwa uwiano wa mapato na matumizi kwa baadhi ya taasisi na mashirika ya umma umekuwa si wa kuridhisha kutokana na taasisi nyingi kuwa na kiasi kikubwa cha matumizi ikilinganishwa na mapato. Na kwa kuwa matumizi makubwa yamekuwa yakisababisha taasisi na mashirika ya umma kutokuwa na ziada na kupata hasara. Kwa hiyo basi, Bunge linashauri kuwa serikali iziagize taasisi za umma ziweze kupunguza matumizi yasiyoendana na uwekezaji.
Kamati inashauri serikali iharakishe mchakato wa kuruhusu tozo za mazingira angalau kwa asilimia chache kuingia kwenye mfuko wa mazingira ili kuwezesha mfuko kutekeleza shughuli zake kwa ufanisi.
Baada ya kamati tatu za kudumu za Bunge kuwasilisha taarifa zake, wabunge nao walipata nafasi ya kuchangia taarifa hizi.
Lazima wabunge wawe na muda wa kutosha, kwanza kupitia ripoti zenyewe, halafu sasa kujadili bungeni kwa kina na kutoa mawazo ya kutosha kwa serikali kuyazingatia wakati wa kutengeneza bajeti. Sasa kwa bahati mbaya safari hii wameminya sana muda.
Na kikubwa ambacho kwangu mimi naona kwamba uongozi wa wabunge kwa leo na wabunge wenyewe hawajajitendea haki ni kuamua kuzijadili kamati taarifa tatu zote kwa mpigo. Hii itasababisha kwa dakika 7 mtu baadhi ya wizara asiziguse kabisa.
Bado kamati za kudumu za Bunge 11 kati ya 16 ambazo zitawasilishwa katika mkutano huu wa 10 wa Bunge. Kutoka mjini Dodoma, Tema Luge Kasuga, Azam News.